Na alipomaliza kuhuishwa sunna kama hii kwa baba yetu Adam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja akasema, nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Na sunna hii ndiyo sunna pekee itaendelea mpaka peponi. Ndio pale wanadamu watakapokuwa katika pepo watakuwa wakipewa wanawake wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun. Kwa hivyo ni sunna ambayo kwamba hakuna sunna nyingine itaendelea isipokuwa hii mpaka peponi. Na Mwenyezi Mungu atujalie min ahli aljanna. Lakini nataka kutoa wasia kwa rafiki yangu, ndugu yangu, simjui hanijui, lakini kwa Uislamu tusema ni ndugu yetu, innamal muslimuna ikhwa. Namwambia mahala pamoja sisi tunafeli kama wanaume, na nadhani bwana harusi amemtafuta mwanamke kama huyu kwa hali na mali. Na mwanachuoni mmoja asema mwanamume hupenda kwa kuona, mwanamke hupenda kwa kusikia. Isikize hii pointi ni mzito, lakini hapa sisi hufeli. Wakati tunapotafuta chombo hukitafuta kwa maneno tamu. Credit katika maduka yamalizika. Maneno yote yataandikwa ya Kizungu na ya Kihindi na ya Kiswahili mpaka lugha usizijua utaziandika. Lakini la kusikitisha ni baada ya bwana harusi kupata chombo kama hiki ambacho kwamba Mtume asema dunia mata'u wa khairu mataiha almar'atu salihah. Hapo ndipo watu huruka sasa. Yale alikuwa akimwambia mimi silali wallahi, siapati usingizi. Umemaliza maneno. Hivi unaniona nimepewa chakula hakinishuki. Lakini akisha kupata chombo kimeshakia ndani ya nyumba, haya maneno hupotea. La ajabu sana. Sasa namwambia rafiki yangu, ndugu yangu, kama ulivyokuwa ukitafuta samaki ukitilia chambo, sasa mlishe chambo kingi zaidi, na mlishe wa chambo ni maneno mazuri. Ndio nikasema mwanamume hupenda kwa kuona, ndio mwanamume humpatia jina mwanamke kubwa. Leo angalia wanawake huamkuliwa, mimi nina gari kubwa, mimi nina chombo bwana cha kisawa sawa. Lakini mwanamke hampendi mume kwa kumuona, hupenda maneno. Ukimwambia I love you, basi yeye huwa amekufa, hakuna mume kama wewe. Na hii ukaenda kwa kuta katika majumba, mwanamume kumwambia mkewe, mke wangu wallahi leo umenimaliza kunipikia chakula kama hiki, alhamdulillah, Mungu akuhifadhi. Hatuwezi tukungia mkorofi, mwanamke huyu ni kisirani, ndio maneno yetu. Sasa namwambia rafiki yangu, ndugu yangu, Allah mwanzo ampatie kizazi kilichokuwa na kheri, na amjalie nikaha hii iwe nikaha ya baraka na iwe ni nikaha ya kufungua kizazi biidhnillah. Awe na maneno mazuri kama namna alivyomtafutana na huyu, na kia pengine jina lake mwanamke anaitwa nimesikia Zulaikha. Kwa hivyo awe Zulaikha, usende kutuharibia kama si Zulaikha, awe Zulaikha na wewe uwe ni mume wa Zulaikha biidhnillah mubarak. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ikiwa nimekosea mtanisamehe kwa kutoa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، علم السماوات والأرض وإله الأولين والآخرين، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Kabla ya kuendelea, kwanza ningependa kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukutanisha katika nyumba yake hii, na pia vile vile kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ameondoka na huku akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma kad ballaghtu, Allahumma kad ballaghtu, Allahumma kad ballaghtu fashhad. Kazi ya mtume ilikwisha kukamilika. Tatu, nataka pia na mimi niongeze kidogo katika yale ambao yamezungumzwa. Ustadhi akatoa mfano mmoja mzuri kwamba ukitaka kuvua kwanza unatoa chambo ili upate kumnasa yule samaki. Lakini ukisha kumnasa yule samaki, ustadhi, una haja tena kutoa chambo, si ushampata? Lakini Hapo ndo nataka kusema mabarobaro, mwito huu, tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoutoa anasema ya mahshara shabab. Kwa hivyo wale wazee ambao washafika miaka 70, aya hii haiwalengi sana, inawalenga mabarobaro. Lakini jambo la kusikitisha kwamba mabarobaro hawapendi mambo ya dini. Wakikaa maskani wao huzungumza kinyume na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utasikia mabarobaro wengi husema, ah, kuoleka bwana, kuoa ndhiki tu, kuoa ntabu bwana. Lakini si kweli, wewe hujajua maana ya kuoa. Ungejua maana ya kuoa, wallahi ungelioa. Lakini kwa sababu wewe huoi, watafuta tu mwanamke mwenye nywele ndefu, watafuta mwanamke mweupe, wewe bado hujaoa kwa kutafuta vitu hivyo. Wewe ukitaka kuoa, kwanza weka nia ya kwamba mimi naoa taabudan, ni ibada. Kule kuoa ni ibada, si kwamba waoa tu ni mwanamke umemtamani, ni mweupe, ana nywele ndefu. Hapana, oa kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye aliyesema tanakahu takthuru, oeni, oaneni mupate kuwa wengi. Kisha angalia jambo hili la kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Annikahu min sunnati, kwanza. Kisha asema nini? Wa sunnatul anbiya. Wewe wasema uoleka maana dhiki hizi, waiacha sunna ya Mtume alafu waacha na sunna ambao ni ya manabii. Tatu, Mtume anasema wa sunnatul atqiya, sunna ya wachaji Mungu. Je, wewe hutaki kuwa katika wacha Mungu? Lazima mabarobaro muoe, na tusipooa tutakwenda kuulizwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wasichana watazini na sisi ndio tumesababisha hiyo zinaa. Tusipowaoa sisi, mwataka waje waolewe na nani? Sunna hii ni sunna tukufu. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, na yule ambaye hatatekeleza, faman raghiba an sunnati falaysa minni, ho si katika mimi, ho si katika umma wangu. Wewe hutaki kuwa katika umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mbona kwenye chama cha Marungi upo? Mbona kwenye chama cha Mongoka upo? Mbona kwenye Manchester team yuko? Mbona kwenye Arsenal wewe uko? Lakini katika chama cha Bwana Mtume kwa nini waogopa? Wasema nioe nini bana, dhiki tu kuoleka bana? Hapana, kuoa ni lazima, na tuoe kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na Mtume, si kuoa tu kwa sababu zako binafsi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, yule ambaye bado hajaoa atie nia ya kuoa na aoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wassalatu wassalamu ala alhadi ila alkhairat almustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, muda umeenda na najua dharura iliyotuleta, ila alhamdulillah kwa maneno tuliyoyapata ni mojawapo ya mada ambayo nilikuwa nimeikusudia kuizungumza na nilikuwa nimeipa unwan al-aqidu wa ahmiyatahu fil Islam, ndoa na umuhimu katika Uislamu, marriage and its significance role in Islam, ndoa na umuhimu wake katika Uislamu. Mojawapo ya maneno yaliyosemwa na maustadhi haya yamo Twaoa ni sunna Bwana Mtume, twaoa ni amri ya Mwenyezi Mungu, twaoa twampigania kampeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanakahu takfuru, tumeambiwa. Langu ni kumalizia moja tu. Hapa leo tumekuja kwa sherehe muhimu sana, na sherehe hii kila mtu vazi alilonalo zuri amevaa kusudi kwa sherehe hii. Ndiposa hapa nataka kuielezea aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hunna libasul lakum wa antum libasul lahum, wao ni vazi kwenu nyinyi na nyinyi ni vazi kwao wao. Hapa wanafasihi wanaita personification, istiara, kukipa kitu kisichokuwa na uhai sifa ya mwanadamu. Lakini lao hili vazi nilolivaa, hii kanzu nilovaa hapa, itawaambia ila nilonayo katika mwili nyote mtaijua, lakini maadamu nimelivaa hamuioni ile ila imenistiri. Kwa hivyo ndoa imekusudiwa kuwa sitara. Kwa hivyo sitara tuichungeni mno, ndugu zanguni Waislamu. Na pia Mwenyezi Mungu kaiweka ili tupate utulivu. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa jaala bainakum mawaddatan wa rahma. Na tukapawa vigezo bwana harusi ambavyo kwamba ni muhimu uvizingatie, uelewe kwamba kama ulivyoambiwa na kama tunavyojua na saikolojia wanavyosema, mwanamke hupenda kusikia maneno mazuri, na sisi wanaume twapenda kuona. Kwa hivyo maneno mazuri usiyakose. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimwambia Aisha siku zote, ya Humaira hubbuki anni urwatul uthqa. Kekundu alikuwa rangi nyekundu nyekundu Aisha, oh beautiful lady tuseme, hubbuki anni, penzi langu kwako wewe, urwatul uthqa ni kamba madhubuti ambayo kukatika ni vigumu mno. Na Aisha maneno alikipewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikimliwaza, ndiposa bwana harusi utoe alkalimatu tayyiba sadaka, kilima kizuri tu ni sadaka ukimwambia mwenzako. Je, ukimwambia hali yako nyumbani maradufu. Kwa hivyo bwana, na muhimu kuwe na communication na kuwa creative katika ndoa, kuwa mbunifu, kuwa mbunifu katika ndoa. Umeliona jambo hili haliendi sawa, tafuta njia ya kufanya usawa kama ule. Mwenyezi Mungu aijalie ndoa hii iwe ndoa makbul. Mwenyezi Mungu awape dhuria njema. Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao kwamba hawana na wanania, Mwenyezi Mungu awatolee njia. Sisi wenye mmoja, Mwenyezi Mungu atupe uwezo tuongeze wa pili. Mwenye wa pili Mungu ampe uwezo aongeze wa tatu. Insha Allah Mwenyezi Mungu aitakabali ndoa hii na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن الله أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد العذاب العليم عليه. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بصوم فإنه له وجاء. وقال عليه الصلاة والسلام: من تزوج فقد حفظ شطر دينه فليتق الله في شطر الباقي. وقال عليه الصلاة والسلام: من رزقه الله امرأة صالحة فقد أعانه على شطر دينه فليتق الله في شطر الآخر. أقول قولي هذا وأستغفر الله فاستغفروه إنه هو البر الكريم وهو الرؤوف الرحيم.
Muhammad Sheikh Khamis, usika bitaqwa Allah. Muhammad Sheikh Khamis, uzawijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Muhammad Sheikh Khamis, na kuozesha wewe Zuleikha binti Muhammad Hashim kwa idhini ya walii wake na kwa mahari mliokubaliana. Nami nimekuoza.
Takbir! Takbir! Takbir!
Naam. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim. Bal nafikiri ni kumshukuru Allah kwanza ambaye kwamba ameweza kutupa nafasi hii ya amani, utulivu, tukaweza kufanya mambo yetu alhamdulillah mpaka hatima sahihi. Ni shukurani kwa nyote mliohudhuria, nyote shukurani sana, jazakallahu khaira baada khaira, jannatu wa naima wa firdausa nuzula, Allahumma amin. Allah atutie baraka ndoa hii, Allah atuhifadhi, Allah atunusuru, Allah atusamehe kwa makosa yote ambayo kwamba yametokea katika shughuli kama hii. Allah atupe hikma inshallah, atuoneshe mazuri tuyafuate, atuoneshe maovu tuweze kuiepuka. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Ahsantum. Inshallah sahih tutakwenda holi pale sote. Naam.